Mwana Hasbilion, leo ni siku ya Jumapili, of course, siku ambayo tumejaliwa kuweza kuiona na Mwenyezi Mungu of course ametupa pia baraka za kuweza kuiona. Sasa leo kama siku ya Jumapili, mimi naomba nikusogeze moja kwa moja kwenye kurasa za magazeti tukitazame habari kubwa zaidi ambazo zimepewa vipaumbele kwenye kurasa za magazeti, ili mimi na wewe tuweze kufahamu ni nini ambacho kimeweza kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na right now naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye gazeti la Mwananchi, tutazame habari kubwa zaidi ambazo zimepewa kipaumbele. Habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ukurasa huu wa mbele inasema mapya dawa kutoka Madagascar, lakini pia utafiti juu ya dawa hizo ambazo zimetokea Madagascar tayari umetangazwa kuanza kufanyika. Lakini pia kuna habari ya siasa ambayo inasema Chadema wahoji wapime wapi C0R0NA kurejea bungeni, ukurasa wa pili. Ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, of course, kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnanisikiliza live nikiwa ninawasogezea kutokea hapa HBTV. Mbunge CCM aonewa ni moja kati ya habari ambayo imeonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Of course, tukiachana na gazeti hili, pia lipo gazeti lingine nje ya gazeti la Mwananchi ambalo ni gazeti la Habari Leo. Lakini kabla mimi sijakusogeza kwenye gazeti la Habari Leo, naomba nikupeleke Mwananchi Michezo ukurasa wa nyuma, ambapo habari kubwa zaidi ambayo inaonekana na kupewa kipaumbele inasema timu ligi kuu bara kubadilisha watano na mastaa watofautiana ligi ya NBA kuendelea. Ni moja ya habari ambayo inaonekana kwenye hilo gazeti la Mwananchi upande wa nyuma, upande wa habari za michezo. Ninalo of course gazeti la Habari Leo, ikiwa ni siku ya Jumapili, wao wanasema dawa ya Madagascar kutumika baada ya utafiti. Kwa sasa hivi hanywi mtu kizembe kizembe. Unaambiwa tiketi za mabasi sasa kwa njia ya mtandao, lakini sukari ni kizungumkuti nchini Tanzania. Unaambiwa kuna watu wanakaribia wiki moja sasa hawajanywa chai. Jiuliza wanakunywa nini asubuhi? Tayari sana. So ni moja kati ya habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Nimecheka sana mara baada ya kuona swala la sukari, kwa sababu jana watu walikuwa wanatembea tu na vitafunio. I mean ni vitafunwa Na vitafunwa tu peke yake. Watu wanajiuliza bwana, mbona kama vile na hamu ya chai, lakini chai haipatikani. Hatari sana. Habari Leo ameweza kudokezea juu ya swala la sukari imegeuka na kuwa kizungumkuti. Habari nyingine ambayo naipata kwenye gazeti la Habari Leo upande wa michezo, unaambiwa Mwamnyeto afurahia kugombewa na Wachina wa mchezo wa kubahatisha mbaroni Moro. Wachina wa mchezo wa kubahatisha mbaroni Moro. Ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa Habari Leo, ukurasa wa nyuma upande wa michezo of course. Nimeisogeza kama ambavyo pia ameweza kuisikia kwangu live kupitia hapa HBTV. Mwanazbili of course, nalo gazeti lingine, nalo ni gazeti la Mtanzania. Na kwenye gazeti la Mtanzania habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele ni habari ambayo inasema kuwa kumekucha Chadema, lakini utafiti zidi ama zaidi kufanyiwa kwa dawa ya C0R0NA Madagascar, na ni NIMR ambao wameweza kutoa hiyo habari ya kwamba anaenda kufanya utafiti. Anytime T kuanzia muda na wakati kama wa leo unaweza ukasikia kile ambacho wao wamekitangaza. WHO yatayarisha program ya kujipima C0R0NA kwa simu. Itakuwa ni hatari sana eh? Yeah, hii itakuwa ni njema sana. WHO yatayarisha program ya kujipima C0R0NA kwa simu. Kuna Watanzania wengi sasa hivi bwana, unaambiwa wanaogopa kwenda hata kupima kwa sababu wanakuambia nikienda kupima mimi wananiweka karantini moja kwa moja mpaka majibu yatakapotoka. Kwa nini nimeenda kujipima? Manake huenda nimekuwa na hofu na C0R0NA, ama kuna dalili ambazo zimeshatangazwa kwenye vyombo vya habari ambazo mimi ninazo. Kwa hiyo akinipima hawezi kuniachia, sababu akiniachia nitaenda kuambukiza wengine, wakati huenda ninao, na wakati nasubiria vipimo inabidi niweke kidogo karantini ili mambo mengine yaweze kuendelea na watu wazidi kuwa safe zaidi. Sasa WHO iwapo kama atakuja na hii program ambayo mtu atakuwa anajipima kama na C0R0NA ama kama hana kwa njia ya simu, I guess mimi itakuwa ni nzuri sana. Labda kwa kweli mwana Hasbion, hebu niambie kwa njia ya comment hapo chini, iwapo kama akitupa hii program Unahisi itasaidia watu kuweza kujigundua kirahisi zaidi, ama watu ndo watazidi kuogopa na kujifungia majumbani zaidi? Lakini kwa upande wangu mimi, kazi yangu ilikuwa ni kusomea hiyo habari ya kwamba jamani, WHO wanakuja na program ambayo itakuwa inamwezesha mtu kujipima corona kwa njia ya simu akiwa nyumbani kwake. So hivyo ndivyo ambavyo hali inaendelea. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema mbunge wa Mwambe wazua mtanziko. Ubunge wa Mwambe wazua mtanziko. Mtanziko ni nini? Wale ambao tumezoea Kiswahili chetu kile kingine cha kawaida kawaida inakuwaga ni ngumu sana, lakini ukipata gazeti hili unaweza ukasoma kwa undani na ukafahamu kwa nini ubunge wa Mwambe wazua mtanziko. Gazeti lingine ni hili hili la michezo, upande wa nyuma Mtanzania, gazeti la michezo ambapo naambiwa habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele ni habari ambayo inasema kuwa Lamine anogewa Yanga. Lakini pia kuna habari inayosema kocha anasema Fury atampiga vibaya Joshua. Lakini Taba kuhamasisha ngumi wilaya za Tanga. Ni habari ambazo zinaonekana upande wa nyuma, upande wa michezo, upande wa gazeti la Mtanzania, kama ambavyo of course mimi pia nimeweza kulisogeza kwa ajili yako. Nikiachana na gazeti la Mtanzania michezo, of course leo mimi nitahitimisha hapo kutoka gazeti la Mtanzania michezo, gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele, gazeti la michezo Habari Leo, gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele, ambapo habari kubwa zaidi ilikuwa ni habari ya dawa ya corona, ambapo naambiwa dawa zilizoingizwa Tanzania kutokea Madagascar, kumradhi, zote zinafanyiwa utafiti na NIMR ili kuweza kubaini kama zinafaa kwa ajili ya matumizi. Mwananchi pia nilikuwa nalo gazeti hilo, na leo asubuhi hii leo nitahitimisha na magazeti hayo. Endelea kuwa sehemu ya House Billion.